Na mtazamaji wa Spruce Online TV, na leo nimetembelea tawi la Buguruni Malapa, tawi la Simba Sports Club Buguruni Malapa, na nimekutana na mashabiki wa Simba Sports Club, na unayemwona hapa mbele ni mwenyekiti wa tawi hili hapa la Buguruni Malapa, atajitambulisha yeye anafahamika kama nani, then tutaanza kuzungumza yale ambayo tunataka tuzungumze siku ya leo. Moja kati ya vitu ambavyo tutazungumza ni pamoja na kiwango cha Simba msimu huu, ambapo kuna mashabiki wanakuambia Simba sasa hivi ipo vizuri sana. Hata kipimo ambacho wanakiangalia ni kipimo cha dabi ya Kariakoo ambacho walitoka suluhu dhidi ya watani wao Young Africans, ambao mara 6 mfululizo walikuwa wamewafunga, lakini raundi hii imekuwa tofauti, lakini wakiamini hata namna timu inavyocheza kuna namna inaonyesha mabadiliko tofauti na mwanzo. Habari za sasa hizi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa mshikaji.
Mambo yanaenda?
Mambo poa.
Ya, leo bwana tumeweza kufika hapa tawi la Buguruni Malapa. Kuna namna fulani nimeona kuna vibe hivi, na kitu ambacho natamani leo kujua bwana ni kuhusiana na kiwango cha Simba ambacho kwa hivi siku za hivi karibuni tukianzia kwenye mechi ya dabi, wewe kwa upande wako kama shabiki wa Simba unakionaje?
Kiwango ni kizuri. Tumecheza vizuri. Ni bahati tu haikuwa yetu, lakini kwa kweli performance yetu imekuwa vizuri sana kwenye mchezo wa dabi. Na ninacho waomba mimi wanachama na mashabiki, huu ni mpira na mpira una utaratibu. Sisi Simba hatuwezi timu ikafanya vizuri kila mechi kwa sababu zifuatazo. Hii timu wachezaji wengi wameingia kwenye dirisha dogo, bado hawajaweza kucheza kama timu. Kwa lazima tufanye subira ili Simba iweze kucheza kama timu. Na haya ndio makosa ambayo viongozi wetu wanayafanya ya Simba. Yaani kila miezi 6 inakuja timu mpya na kocha mpya. Kwa hiyo timu haiwezi kufanya vizuri. Haiwezi kufanya vizuri timu. Kwenye mpira haiko hivyo. Mpira inabidi watu wakae miaka 3 4 ili uweze kupata timu nzuri. Lakini mkishafungwa na Yanga mnafukuza wachezaji, mnaleta kocha mwingine. Hamwezi kuwa na timu. Kwa hiyo tujipe muda ili timu iweze kufanya vizuri. Na tusipime timu kwa matokeo ya uwanjani. Tupime timu kwa jinsi mwenendo wako unavyokwenda kutoka pale tulipotoka na tulipo sasa. Ndio.
Yeah, natamani nirudi nyuma kwenye historia ya kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Steve Barker. Aliwahi kuwa kocha wa Stellenbosch FC, lakini nilijaribu kupitia historia yake kidogo, kuna namna aliacha timu katika hali ambayo sio sawa, lakini leo hii anakuja Simba, kuna baadhi ya watu wanasema ni kocha bora. Sikujua ni kitu gani wamempima nacho akagundua kwamba Steve Barker ni kocha mzuri, lakini kwa jinsi wewe kama shabiki wa Simba, kwa mechi ambazo unamuona Steve Barker akiwa na kikosi hichi kipya, unamuonaje kocha?
Mimi sitoi maoni sana kwa kocha. Simba tuna tatizo la uongozi, sio kocha. Simba tuna tatizo la uongozi, sio kocha. Hatuna ile kauli mbiu yetu Simba nguvu moja, hatunayo. Simba hata wewe unaweza kuwa kocha na Simba ikafanya vizuri kama tuna nguvu moja. Na tunaweza tukamlaumu huyu kocha kwa sababu Simba bado hatuna nguvu moja. Wenzetu wanatuzidi kwenye umoja, sio uwanjani. Na mnaona struggle yao kwenye umoja nje ya uwanja. Kwa sababu kwenye mipira hii kuna mpira football na kuna mpira nje ya uwanja. Na mnaona nyi waandishi vituko vinavyofanywa. Juzi mechi ya Azam mtu kakamatwa uwanjani. Anafanya nini? Hebu tafuteni majibu na muende polisi mjue yule alikuwa anafanya nini.
Kuna maneno ambayo hayajathibitishwa rasmi, ni kwamba walikuwa ni dawa. Sasa tunataka tukie kwenye mpira zile dawa kwamba zinahusikaje na masuala ya mpira, labda kutokushinda, na kitu gani ambacho kinazuia nyie Simba kuweza kufanya au kwa nini wasifanye pia.
Unajua, sikilizeni waandishi wa habari. Nyinyi waandishi wa habari ndio kocha wa 4 kwenye football. Bahati mbaya sana waandishi wa habari hamtaki kuwa wa kweli. Ama mtu Simba ama mtu Yanga hataki kuwa mkweli. Lakini siku mtakapoamua kuwa wa kweli, nchi hii mtaipeleka mbele. Vitu hivi vimekuwa vingi. Mechi ya dabi Zanzibar, chumba kimetobolewa. Hamjapata majibu mpaka leo.
Majibu tuliyasikia kwamba ilikuwa ni Cctv zile zilitolewa.
Kazi ya uandishi ni kufuata mpaka mwisho. Kwamba bwana mimi nimekwenda, yani ni upelelezi aina fulani, nimeenda nimegundua 1 2 3 ili msaidie soka.
Mechi ya Dodoma Jiji na Simba, mmeona mchezaji anafukua anachukua ilizi pale. Unataka ufanye nini? Uliza kwa nini? Sasa waandishi wa habari mtatusaidia kuondoka kulifanya ile soka letu likaenda mbele mkiacha ushabiki. Sasa vitu hivi haviwezi kukosekana kama nyinyi waandishi wa habari hamwezi kwa ukweli. Nimefurahi sana waziri juzi ameenda kusema pale uwanjani kwamba uwanja ule una fungus kwa sababu ya madudu ambayo hayana maana. Sasa hivi vitu ndio vinaathiri mpira wetu. Kwa sababu mtu hachezi mpira anakuta kuna vitu vingine ambavyo si vya mpira vinasababisha akashinda. Kwa nini mtu aende uwanjani usiku na si muhusika, anaenda kufanya nini? Sasa hivi vitu vinatia mashaka. Tusaidieni hivi vitu visiwepo.
Na hii tukubali kwamba vinafanywa na vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga.
Sio katika kumbukumbu yangu sio Simba na Yanga tu. Kuna mechi moja ya kimataifa Simba alikuwa anacheza hapo uwanja wa Taifa. Sikumbuki vizuri sijui na nani. Lakini walikuwa na Waarabu. Simba ilikuwa imetangulia kushinda goli moja. Baada ya kufunga goli moja Simba alikuwa anakwenda kama nyuki. Wale jamaa akarusha fataki. Ule uwanja ukawa kiza. Refari akasimamisha mpira. Sasa vitu vinafanya sana Waarabu, vinafanya sana wanapoanza mpira huko, hakuna action yoyote.
Ya, wanasema figisu figisu ni sehemu ya mpira. Sasa kwa mfano ikatokea hapa Tanzania tunaona kwamba wachezaji kutoka Tanzania, aidha wachezaji wa Simba, kwa maana Simba na Yanga zikienda kucheza nje kwa kukutana na Waarabu, tunaona wanafanyia zile figisu, lakini wakija hapa wanalalamika Waarabu wanatufanyia figisu kweli kweli. Sisi tunawalaumu, tunawaambia kwa nini nyinyi wakija hapa nyumbani msifanye figisu, kwa nini mnakuwa pole? Wewe unavyofikiri hizi figisu zinaweza kuwa ni sehemu ya mchezo au sisi tufanye matendo ya kiungwana kwenye mpira ili tuweze kufika mbali zaidi?
Figisu ni sehemu ya mchezo. Lakini figisu zisiwe very open. Yani kuna mambo ya mpira yanafanywa yanafichwa. Lakini figisu sasa ikiwa ni sehemu ya mpira open, tunaharibu mpira. Inabidi figisu ni sehemu ya mpira. Kama hamna figisu mpira huwezi kuwa na raha. Watu kidogo wapigane huku, watu hizo ndio figisu, watu mna wewe tutakufunga, tutafanyaje, hiyo ni sehemu ya mpira. Lakini hizo figisu unaenda kuchimbia sijui chupa, ukitoka unaondoka nayo, sio sawa. Alafu wazi wazi, hivi sio vitu sahihi. Sio vitu sahihi.
Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinashusha hadhi ya mpira wetu. Kuna swala la waamuzi ambalo pia ndio swala ambalo kwa sasa hivi linashika kasi sana, kuzingatia na kauli ya rais wa TFF Wallace Karia aliwahi kuzungumza kwa mwamuzi yoyote ambaye atafanya makosa katika mechi za ligi kuu ni kitu gani ambacho kitamsibu. Na tumeona kuna baadhi ya waamuzi hatua za kisheria zishachukuliwa kwa makosa ambao wameyafanya. Mwamuzi alichezesha mechi ya Simba na Yanga, kuna adhabu alipewa, lakini kuna baadhi ya matukio yametokea sasa hivi waamuzi kuamua penalty, watu wanalalamika sana, wanaamini kwamba ni maamuzi ambayo si sawa. Na moja kati ya mechi ambayo imeonekana ilikuwa wanaona kama waamuzi wamezingua ni ya Azam na Yanga ya juzi. Azam na Yanga wamecheza, lakini wanaamini kwamba kuna mahali Yanga walistahili kupata penalty. Naomba kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba na mdau wa mpira, hili swala linahusiana na Yanga lakini na Azam, wewe ni shabiki wa mpira, simama kama shabiki, utuambie unafikiri Yanga walistahili kupewa penalty pale mwamuzi alikosea au watu waache kulaumu sana upande wa marefari wacheze mpira?
Mimi kwanza sitaki kulaumu ya mwamuzi kwa sababu ya Simba na Yanga na Azam. Kwa nini Yanga na Azam? Juzi kwenye mchezo Yanga alicheza na timu moja akaipiga bao 7. Kuna mtu kashika kabisa mpira akaenda kufunga. Mbona hamsemi? Kwa nini tuzungumze ile tu? Waamuzi wa Tanzania wana timu zao wanazibeba. Tazama michezo, hebu tazama kwanza hao wanaohusika na waamuzi. Wamewafungia waamuzi wangapi kwenye mchezo wa nani na nani? Na kwa nini yao tu? TFF anabeba, sio kitu cha kwanza. Dabi ya Simba na Yanga, mtu kashika mpira kaenda kufunga na mwamuzi kasema goli. Kwa hiyo shida iko TFF. Wenyewe wana timu zao ambao wanataka ziwe mabingwa au wana timu yao wanataka iwe mabingwa. Very open. Usiseme tu waamuzi, hata maamuzi ya bodi ya ligi nayo yana matatizo. Angalia mechi ya Prison. Prison anasema mimi nacheza mechi kwangu. Uwanja mzuri hauna shida.
Amecheza Azam pale. Bodi ya ligi imeufungua ule uwanja. Waandishi mpo na hamsemi. Wahusika wamesema sisi tunacheza Tabora. Ndio mechi yetu. Mmekataa kucheza Tabora, mnamleta Dodoma. Sasa mnamtoa tena Dodoma aende Tabora. Maana yake nini? Kwa hiyo angalia, yani chombo chenyewe kinachoendesha mpira kina matatizo. Kama chombo chenyewe kina matatizo, hao nao waongoza watakuwaje? Kwa hiyo wenye shida kwanza ni bodi ya ligi. Wana shida kubwa. Kwa sababu tayari wana watu wao au wana mtu wao wanamtaka awe bingwa lazima. Kwa hiyo shida haiko kwa waamuzi. Waamuzi wanapata maelekezo kutoka kwenye bodi ya ligi, bwana fanyeni 1 2 3 4. Na yani uzito wa faini. Sisi hapa Simba tumeathiriwa sana na maamuzi ya refa. Hebu umepigwa faini milioni 20 na kufungwa goli moja na Yanga. Lipi na uzito? Watu wanaumia, watu wanakufa kwa mapenzi ya timu yao. Watu wanatoka mbali, wanatumia pesa kuliko hizo milioni 20. Alafu unamfungia mwamuzi miezi mitatu unatoka. Ina faida gani? Mimi naona ni kitu cha ujinga tu. Umemfungia miezi 6, miezi 7 wakati umeshamuumiza kwenye matokeo. Haina maana. Na ndio maana Yanga kama Yanga washaruka ukuta mara 50,000. Wanaruka ukuta, wanapigwa, wanavunja mageti, wanalipa faini shilingi 40,000, 50, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho hakiko sawa ni kinachoendesha mpira. Hakiko sawa.
Hiyo ni nini haswa TFF waweze kukifanya ili kuweza kuondoa madudu yote ambayo yanaendelea kwa sasa?
Ikiwezekana TFF wajiuzuru tu, waje viongozi wengine. Hamna watu wa mpira pale.
Serious?
Ndio. Hamna mtu wa Shekhe, tazama matendo yanayokwenda kwenye ligi. Sasa unasema mimi mwamuzi nampeleka polisi. Polisi kaiba, ana kesi ya jinai. Si wana wanafanya hapa? Yaani akishafungwa Simba, afu mwamuzi umemfungia, huyu Simba ananufaika na nini? Na sio jana tu, miaka yote iko hivyo. Ananufaika na nini? Viongozi wa TFF na bodi ya ligi watafute shughuli nyingine ya kufanya, waje watu wanaoweza kuongoza mpira.
Sawa, wanajiuzulu wale, wanakuja wapya. Wale wapya unafikiri watumie mbinu gani ili waweze kuepukana sasa na haya yanayotokea?
Waende shule. Mpira nataka usome. Usome uongozi. Yaani unajua tabia hivi, tabia ya mashirikisho hayo, watu wanaingia wana njaa kuja kupata hela, sio kuongoza mpira. Sasa tafuta hapo waliosoma mpira. Waliosoma mpira hao kina nani wanaoongoza mpira? Waende shule ya mpira, watazame maadili na utaratibu wa mpira. Wakinyoka mpira wetu utanyoka. Wasiponyoka mpira wetu tutabaki hivi hivi kila siku.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, huyo alikuwa ni shabiki wa Simba na ametoa maoni mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho nimetoka nacho hapa ni kuhusiana na maamuzi ambayo anafanya TFF pamoja na bodi ya ligi na pia maamuzi ya marefari. Yeye kwa upande wake anakuambia marefari hawana shida kwa asilimia kubwa. Shida ipo kwa TFF pamoja na bodi ya ligi. Hicho ndio kitu ambacho nimetoka nacho hapo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce.